Yaani wewe Kabande una bahati sana wewe. Tena na Mungu kweli kweli. Kumbe ndio maana una swali eh. Tena endelea kuswali hivyo hivyo. Sikutarajia kama utatoka salama pale. Tena kwambiaje, ukitoka mtiti ukiingia mtiti. Yaani labda uame huu mji ama hamia sehemu nyingine huko. Lakini kwa ima hii utanijua vizuri wewe. Kwa mimi sinajua ndio uliomsababisha mwanangu Mahela nyedebe huko. Najua vizuri tu. Na kufuatilia vizuri tena muziki unao.
Shoga yangu, huyu anaonekana ni mgeni katika hichi kijiji. Hata mimi naweza nikaamini, maana sijawahi kumuona hata siku moja. Sasa sijajua, sijui huku anaenda wapi.
Mjomba. Ehe. Ushabananga nini mjomba? Haya. Haya, kulikoni?
Hamna mjomba. Mimi ni mgeni wako. Nimekuja kidogo kupumzika siku mbili tatu, kuangalia kidogo upepo umeendaje.
Lakini nakuelewa mjomba wangu. Nakuelewa tangia awali ilivyokuwa. Hapa bwana, kama kweli umeamua kuja hapa, yale masuala ya nyuma yote yasahau na usijaribu kufanya jambo lolote lile ulikuwa ukifanya zamani. Kama ni kweli masuala ya wizi, wake za watu, unyokozi wa ajabu ajabu, kukaba na mambo mengine, jaribu kuwa makini. Kuwa makini kweli, kwa sababu mji huu uko kimya, lakini kwa mambo kama hayo hapa utapotea.
Mjomba, usichokifahamu mimi sio yule unanifahamu. Mimi ni mtu mwingine kabisa. Nimebadilika, nimeamua kuacha yote maasi. Nimeamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu wangu. Kwa sasa sivuti bangi tena, wala sio mbakaji, wala sio mwizi. Ni mtu mwema tu, na nimeamua kuanza kuswali.
Sawa, na uhuni kuyayushana. Nyinyi watoto sasa mna neno kuyayushana. Kama unaongea mimi haya unaongea na unaniyayusha, unajiyayusha mwenyewe. Mji huu kama ni uhuni, kuna wahuni hapa walio. Unaweza kufanyia uhuni wewe bila kujua unafanyia uhuni. Narudi tena, zingatia, kuwa makini. Haya, karibu.
Asante, maana nimesimama sana.
Haya, sawa, karibu. Kwako hapa mjomba wako. Bebe. Si tuko shamba hapa.
Safi sana. Sasa nendeni mkafanye kazi. Bila shaka kila kitu kimeenda sawa.
Hatujafanikiwa mkuu.
Kinyogoli, unataka kuniambia nini?
Hata mimi sielewi.
Jomba,
Marahaba. Kwema.
Kwa hiyo natafuta kopo kwa kupiga mswaki.
Kopo la nini? Okay. Sawa, kopo sawa, lakini ngoja kwanza. Alafu mjomba, unajua nimekunasihi sana juzi ile. Lakini nashangaa unakiuka, ni kitu ambacho mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Sasa mimi nilikwambia kabisa kuwa makini na mji huu. Lakini cha ajabu unatoka tena usiku wa manane. Sasa mjomba, ulienda wapi jana na kwa nini hukuwepo nyumbani?
Umekuja kwangu sipo.
Jana umetoka mjomba, nimekuta haupo.
Mbona mimi nilikuwa ndani?
Inawezekanaje? Mjomba, kuwa makini. Huu mji sio wenyewe.
Mbona
Jana usiku umetoka mjomba wangu, hukuwepo ndani.
kwani ulinigongea?
Ulitoka. Nimegonga kwa sababu kuna jambo nilikuwa nataka nikushirikishe. Lakini baada ya kuona sitofahamu, sikuoni. Basi.
Sasa kama uligonga, mimi ningesikia. Sina usingizi wa namna hiyo mjomba. Yaani kama ungegonga, mimi ningesikia.
Haya. Lakini haya sawa. Mimi niko hivi kidogo.
Sasa
Kopo la maji kunao utaliona hapo ndani. Sawa.
nimetafuta pale na nimeingia.
Lipo upande wa pili hapo, upande wa pili hapo.
Sawa.
Enzi zile mamangu hapo. Mipunga mitupu. Mipunga uone nyumba wala nini, lakini mambo ya utandawazi. Sasa hivi haya. Umu Wanyakyusa, wa haya umu, Wanyaturu wa rangi, nakwambia mji ndio umeshakuwa sham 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 sham. Basi ndio hali yenyewe ya kidunia hiyo.
Hapana, ukisema mipunga.
Mm.
Mwanzo ilikuwa mikorosho ndio ilikuwa mingi. Hasa wewe ukisema mipunga, kwa hiyo baada ya mpunga ndio inakuja mikorosho.
Yaani iko hivi. Mwanzo first of all walilima mipunga. Baadaye pakagawa mashamba, watu wakaanza kuuzi, wanapanda mikorosho na minazi. Sasa ni mpunga sana sana sana. Mikorosho kabla ya awali.
Kwa hiyo kutoka mpunga ndio inaota mikorosho.
Sasa hivi dada.
Nasalimiwa wangu. Mjomba.
Mjomba.
Hali gani?
Kwani huko kwenu mnaishije? Hamna hata nyumba za ibada? Maana nimezunguka kote huko. Lakini hakuna msikiti wala kanisa. Mnaishije anko?
Nyumba ibada. Nyumba ibada. Sasa hivi duniani au sehemu kama hii watu wanaishi kwa mila. Kuna mila tuna desturi ambazo zipo. Basi watu wanafuata itikadi zao zile za mila. Tumerisi kutoka kwa mababu.
Mjomba, ibada ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Sio kwangu tu, hata kwako pia. Na kama wewe unahitaji kuswali, basi naomba uniache mimi ni swali. Naomba unipatie mkeka mjomba, ili mimi nikamche Mola wangu.
Sikiliza. Iko hivi. Mambo ulishike nitakalokueleza, ulishike kwa makini sana. Ulifanyie kazi kwa wakati. Hapa kwangu. Swala hilo unasema ibada, ibada, ibada hakuna. Na huruhusi kufanya ibada hapa. Ukitaka kufanya ibada huko ulikotoka. Na kama unataka ibada ondoka uende ukafanye ibada kule. Hapa sitaki kusikia masuala ya kufanya ibada. Halafu ngoja. Umeshaniona mimi nahangaika na ibada? Si mara mkeka, mara nimeenda msikitini. Umewahi kuona tangia umekuja? Sitaki kabisa kusikia habari hiyo. Mjomba, nimekuita hapa. Nadhani nimeshaongea sana tena na tena na tena. Lakini hakuna hata moja ambalo unaweza kulifanyia kazi. Nimekupa maelekezo, uyafanyie kazi. Nimekupa maadhimisho, uyatimizi. Sasa sikia. Masuala yako ya ibada hapa nishakwambia hayatakiwi hata kidogo. Sababu hata mimi mwenyewe nahangaika na ibada. Haya, pili, nimekueleza masuala kutoka nje usiku Tena bila kuaga ujue unaenda wapi. Siyataki. Mwenzangu ndio mkazana, kila siku ulali ndani. Kila siku ulali ndani. Sasa sikia, kuomba uondoke urudi kule ulikozoea. Hapa hapakufai.
Mjomba, naomba nikuulize maswali mawili. Moja, kwa nini nisifanye ibada? Pili, kwa nini kila siku unasema mimi silali ndani?
Nilikupa taratibu zote. Masuala ya ibada hapa, no. Masuala ya kulala ndani, ndiko ulale ndani, usitoke nje. Lakini wewe usiku unatoka. Ina maana umekiuka taratibu na mila na desturi za hii sehemu. Kufanya kwako ibada hata nje hapa kwangu ni kosa. Kufanya ibada hapa kwangu ni kosa. Unatakiwa ulale ndani na usifanye mambo ya ibada. Mimi unashuka na ibada. Sasa sikia, ni hivi. Mjomba, hapa kumekushinda, ondoka.
Hapo mjomba ananichanganya sasa. Namna zipi ambazo unazizungumzia wewe? Kwa sababu umenikataza nisifanye ibada nyumbani kwako. Mimi nimetafuta sehemu nafanya ibada na mcha Mola wangu. Mjomba, inapofika usiku nalala humu ndani. Chumba chako hiki, chumba changu hiki. Siwezi kufungua mlango wewe usisikie, ni uongo mjomba. Ni uwe lazi. Kwa sababu kumwambia mkubwa umejamba ni kosa kubwa. Mjomba, mimi kila siku nalala ndani. Unaniambia mimi kwa nini silali ndani? Kwa nini mjomba?
Mimi nadhani umeshanielewa. Sitakuwa na maneno mengine zaidi ya haya. Zaidi ya kwamba wewe hapa pamekushinda, kama masuala yako ya ibada, ondoka. Basi. Nimemaliza.
Kulikoni tena mkuu ujio wako?
Sawa. Ujio wangu kwako kikubwa zaidi nataka nikupe kazi. Na kazi ambayo nitakupa ili ufanye. Lakini kazi hiyo inabidi ufanye kwa makini na makini sana, kwa sababu hakuna mwingine wa kufanya kazi. Nikujua
Kazi gani hiyo mkuu?
Kazi hiyo ni kwamba kuna yule kijana wangu pale, nataka umfuatilie kila jambo lake analofanya, jitihada zake zote, ikibidi uwe naye karibu, mapenzi na mahusiano, ili tupate kujua ni jinsi gani anapoingia na anapotoka, kwa sababu ndio msema wakati mwingine mgumu sana, kwa sababu wewe unaelewa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuja hapa kukupa wewe ili uweze kufanyia kazi, si vingine.
Haina shida mkuu. Neno lako kwangu mimi ni sheria. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu.
Kazi nilikupa okay? Mimi naondoka.
Halo. Ah. Ndugu. Vipi wewe? Ah, na nayo kwa ubuyu. Ehe, kuna jipya gani huko? Masako amefariki? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aliiba wapi? Nilimwambia mimi ndugu yangu, wizi sio kitu kizuri. Mimi nilimsihi sana, Masaku, Masaku, acha wizi. Ipo siku yatakukuta haya ambayo aisee, poleni sana ndugu zangu. Kwa hiyo mshazika. Ah. Taarifa ipi tena?
Meniva anaolewa? Okay, sawa. Hilo pia ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi nimtakie tu heri huko aendapo kwenye maisha yake mapya, ila itapokaribia tarehe ya harusi usisite tena kuniambia, mimi nitakuja. Ah, sawa, nashukuru kwa taarifa. Saizi dada, nilikuwa naulizia kisima cha maji, sijui kipo sehemu gani?
Umetumwa? Na kama umetumwa uambie kunikuta.